Mheshimiwa Kamishna Turki nilikuona na Mheshimiwa Khadija Nasir.
Asante sana. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kuniona. Pamoja na majibu mazuri sana ya waziri, lakini katika majibu haya kuna swali la msingi ambalo waziri naona kalikimbia, nalo ni kwamba Zanzibar kuna kiwanda cha sukari kinazalisha na kinauza sukari ile kwa 65,000 na hawaagizi sukari kutoka nje. Wao wamewekeza, wanazalisha sukari, wanauza 65,000 kwa wananchi wa Zanzibar. Swali la msingi ni kwamba viwanda vyetu vya bara kwa nini hawawezi kutushushia bei saa hizi? Na ushahidi kamili ni huu ambao ninatoa na bunge hili lisikie sasa hivi, ni kwamba sukari sasa hivi katika soko la dunia linauzwa kwa bei ya shilingi dola 390. Ukilipa kodi ya asilimia 25 na VAT asilimia 18, sukari hiyo inasimama kwa bei ya 65,000. Leo Watanzania tunalanguliwa kwa kuuziwa sukari hiyo 110,000 kwa misingi gani? Na hapa hapa tuliomba cost of production ndani ya bunge hili wakati naibu waziri akiwa Malima. Toka mwaka ule mpaka leo cost of production ya viwanda hivi hatujaletewa ndani ya bunge hili jamani.
Hilo ndo swali la Mheshimiwa Jaku tangu mwanzo. Mheshimiwa Waziri wa Biashara, ufafanuzi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Turki kama ifuatavyo. Nimejitahidi kulieleza swala hili ila muda mwenyewe hautoshi. Ni kwamba gharama za uzalishaji kwa viwanda vya bara ziko juu kuliko Zanzibar. Naomba, nimepewa muda, muache niwaeleze.
Zanzibar sukari haitoshi kwanza.
Naomba niwaeleze. Hili swala sio rahisi namna hiyo mnavyofikiria. Ndiyo, sio swala rahisi.
Kesi nyamaza.
I'm very good in talking, I can talk. Simple, rahisi. Mheshimiwa Turki, ulipopewa kibali na serikali kuagiza sukari, kwa nini wewe ukuuza bei rahisi?
Spika, naomba kujibu.
Waheshimiwa wabunge tusikilizane. Waheshimiwa wabunge tusikilizane tafadhali.
Basi Turki ajibu. Turki naye apewe.
Waheshimiwa wabunge tusikilizane.
Aliuza
Swali hili naomba tusikilizane waheshimiwa wabunge.
kesi ya.
Naomba tusikilizane. Swali hili ni la msingi sana kwa maisha ya wananchi wa Tanzania na kwa kweli halijapata majibu. Kwa hiyo tutalipanga tena kwenye maswali ya wiki ijayo ili serikali ituletee majibu ya uhakika. Kama kweli wananchi wa Tanzania bara wanalazimika kulipa mara mbili ya bei inayouzwa Zanzibar kisa tu kulinda wenye viwanda. Haiwezekani hiyo. Kwa hiyo bunge linahitaji majibu ya uhakika zaidi. Chief Whip, wiki ijayo tutalipanga swali hili ili tupate majibu hasa ya uhakika nini kinachoendelea kwenye jambo hili.